Napata faraja kwa sababu mtu ambaye niko naye ni mtu ambaye ni baba mtoto wangu tayari. Sipendi mazoea yazidi. Unajua mazoea yakizidi yana shida gani? Wewe unaelewa. Ninadhani hicho ndo kitu cha msingi. Mazoea yanaweza kaa kwenye kazi, kwenye urafiki wa kawaida. Sasa yakizidi, siwezi kuyadefine kwamba ni kitu gani nikifanywa, lakini mazoea huwa ndo mwanzo wa kila kitu. Kwenye makubaliano ndo misimamo sana sana, lakini kwenye vitu vya kawaida unaweza usiwe na misimamo kwa sababu sometimes kuna muda wa enjoyment wa anaimba na anaimba anapendwa, au tutoe kuimba, maana waimbaji wapo wengi. Ruby anapendwa. We imagine mimi nimeongelewa mangapi, lakini ukilitaja jina langu linabaki kuwa pale pale kwenye upendo. Mimi naomba nisiongelee hicho kitu kwa sababu hata kama niko hapa nafanya interview, lakini hizi ni media. Mimi najibu hiki, nyinyi mnaenda kuweka kichwa cha habari hiki. Anaimba na anaimba anapendwa. Hivi mbona vile? Kwa sababu ni wachache na ni wale wachache ambao hawatokaa wapigishane kelele na wale wengi ambao ni maadui, kwa sababu real love is enough.
Kwanza tukupe hongera, tumeona pale performance yako, japokuwa umewaonjesha kidogo leo huko sawa, unaumwa, lakini tumeipata sauti ile kabisa tuliokuwa tunaitarajia.
Ya leo naumwa. Hapana, ile sio, msinidanganye, usinidanganye wewe.
Amini nakwambia, kuna watu walikuwa wanazungumza pale chini, huyu Ruby huyu anawaloga watu na masikio au vipi?
Na kati mimi ndo narogwa. Wewe niache. Watoto wanajua mimi narogwa. Lakini tunaishi.
Sawa, Ruby, kwa tukupe hongera. Haujawahi kuchuja kwenye muziki wako, ni mwanamke mwenye sauti yako Mungu amekupa.
Asante sana.
More talented, mimi naweza nikasema hivyo, toka na kufahamu Ruby ni mwanamke ambaye hujawahi kushuka kabisa.
I'm great. Great.
Tuzungumzie kwanza hii situation ambayo leo Wema Sepetu yupo na ukiwa kama madam mwenzio dada yako leo umekuja kumuisha hapo birthday.
Wema mimi niko hapa. Imagine naumwa lakini nikasema acha nije. Lakini nimekuja kwa sababu najua Wema ananipenda. Lakini sio tu kunipenda. Yaani nyinyi hamjui Wema ananipendaje, kwa sababu mimi napendana na watu behind, nyuma ya pazia. Sipendani nao zile public, hamnioni nikienda maklabu, hamnioni nikivibe na watu, lakini nyuma ya pazia watu wananipenda, tunapendana, tunajua namna gani tunaishi. Mimi Wema enzi hizo tulikuwa naenda kwake, navaa majola, vijola vyake, namchukulia makava yake ya simu namuibia, tunaingia mpaka chumbani kwake. She's a friend. Na Wema ni mtu wa kila mtu. I love her so much. So much. Kwa hiyo that's why ndo niko hapa na mpaka sasa hivi niko hapa, siondoki mpaka mwisho. Na pia Wema ni jirani yangu. Yaani tukitoka hapa nyumbani kwake, mimi nyumbani kwangu hapo navuka ng'ambo. Kwa hiyo sina haja ya kusema ni wai, as long as hata kama naumwa niko hapa nina furaha na enjoy, that's okay, yes.
Umekuwa na happy sana sasa hivi kwenye mahusiano yako mapya bwana Ruby. Nimekuangalia mara nyingi toka umefika hapa na shemeji, umekuwa ni mtu mwenye amani sana. Ruby sasa hivi kwenye mahusiano yake aliyokuwa nayo, anapata faraja kiasi gani?
Napata faraja kwa sababu mtu ambaye niko naye ni mtu ambaye ni baba mtoto wangu tayari, means ni ndugu yangu wa milele na ni ndugu ambaye ananielewa. Kugombana kupo, kupishana kupo, lakini as long as tuna sehemu ambayo tunakutana ambayo ni positive, ndio maana ninamfurahia, sababu ni mtu ambaye ananijua, namjua, na madhaifu yangu na madhaifu yake. Mimi sijakamilika, ni binadamu. Sio kisa Ruby basi ndio nitakuwa queen ambaye nimekamilika kwenye mahusiano, hapana. Lakini nashukuru Mungu kwamba ni right partner kwangu, kwa sababu tunakutana sehemu kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Sio yule partner ambaye tukizinguana basi ndio no, he's a man enough. Yes. Yes.
Ruby kwenye mahusiano yake vitu gani huwa hapendi kabisa kufanyiwa? Kwa sababu kuna interview niliifuatilia uliifanya, tutakuja hapo, lakini nataka nifahamu Ruby ni msichana wa aina gani kwenye mahusiano? Yaani kuna vitu gani ambavyo akiletewa yeye huwaga hapendi kabisa?
Mimi kusema ukweli sipendi mazoea yazidi. Sipendi mazoea yazidi. Unajua mazoea yakizidi yana shida gani? Wewe unaelewa. Ninadhani hicho ndo kitu cha msingi. Mazoea yanaweza kaa kwenye kazi, kwenye urafiki wa kawaida. Sasa yakizidi, siwezi kuyadefine kwamba ni kitu gani nikifanywa, lakini mazoea huwa ndo mwanzo wa kila kitu. Yes.
Sawa. Hii hapa moja ya kitu ambacho nilikifuatilia kwenye interview yako ulishawahi kusema mwenyewe na nukuu, ulisema kwamba Ruby ni msichana mwenye misimamo sana ndio maana anaonekana kiburi. Misimamo ya Ruby kwenye njia zipi ambazo watu wanaidefine kwamba Ruby ni kiburi?
Tunapokubaliana kitu, tukubaliane hicho kitu. Yaani inawezekana mimi natoka hapa tumekubaliana na wewe, yes, naenda nyumbani. Narudi wewe umefanya no, afu hujaniambia. Hapo tunazinguana. Sababu unanifanya sasa mimi nionekane sijielewi sasa yani.
Hivyo nadhani ni kwenye makubaliano ndo misimamo sana sana, lakini kwenye vitu vya kawaida unaweza usiwe na misimamo kwa sababu sometimes kuna muda wa enjoyment, wa ku have fun hivyo, lakini kwenye vitu vya msingi msimamo ni kitu muhimu sana, na bila kuwa na misimamo kwenye vitu vya msingi, my friend, utaishia kuwa maskini. Yeah.
Na hii hapa bwana Ruby amelogwa. Nilicheka sana ile interview nilivyokufuatilia nikasema, wewe hadi mtu kama huyu anamloga jamani, mtoto mzuri kama Ruby.
Nisilogwe kwa nini?
Nilijiuliza mtu anawezaje kwenda kwa mganga kwenda kumloga Ruby.
Kwa sababu Ruby anaimba na anaimba anapendwa. Au tutoe kuimba, maana waimbaji wapo wengi. Ruby anapendwa. We imagine mimi nimeongelewa mangapi, lakini ukilitaja jina langu linabaki kuwa pale pale kwenye upendo. Yaani watu pamoja na kwamba wamesikia Ruby jeuri, Ruby hivi, Ruby vile, lakini when it comes to me na kile nilicho nacho watu hawaelewi. So hiyo that is enough and that's the meaning of real life. Mimi naweza nikasema kwamba mimi nina mashabiki ambao ni true fan. True fan kabisa.
Toka unaanza.
Toka ninaanza. Na kwa sababu ni wale ambao ni true, ndio maana mtasema kwamba mbona hivi, mbona vile, kwa sababu ni wachache na ni wale wachache ambao hawatokaa wapigishane kelele na wale wengi ambao ni maadui, kwa sababu real love is enough. Yes, real love is enough.
So, mara nyingi Ruby ukikosewa zamani kipindi mimi nakufahamu, ulikuwa sio mtu wa kwenda public kuzungumza. Nadhani hilo unaweza ukalithibitisha mwenyewe.
Kwa kweli
Ulikuwa hujawahi kabisa kwenda viral kabisa ukaanza kusema Ruby nimekosewa hiki na hiki. Muda mwingi huwaga unanyamazaga. Still kuna watu wameweka comment nyingi sana, wameona Ruby kuna kitu gani kikubwa ambacho ametendewa, maana ametendewa mengi, wengine wanayajua wananyamaza, lakini hichi ambacho umetendewa watu wakasema kweli Ruby kilimgusa. Ulienda mpaka kwenye mitandao ya kijamii ukalalamika sana, ukasema mengi sana. Tulikuwa tunaomba si pia ili swala liwekwe sauti kwenu, kwa sababu niliona hadi interview uliosema kwamba kuna wengine wanafanyiwa lakini hawasemi. Umejisikia nini mpaka ukasema hapana, lazima ni rekodi, lazima ni post?
mimi naomba nisiongelee hicho kitu kwa sababu hata kama niko hapa nafanya interview, lakini hizi ni media. Mimi najibu hiki, nyinyi mnaenda kuweka kichwa cha habari hiki.
Kichwa cha habari kingine, sure.
Kwa hiyo mimi naomba nisijibu tena. Kama kuna mtu anahitaji majibu ya kile nilichokiongea, arudi kwenye ile clip.
Sure.
Yeah.
Okay, tulikuwa tunafahamu Ruby kulikuwa na kazi hapa sasa hivi, ulikuwa umetuahidi na uliniambia kabisa kwamba kuna kazi ambazo mwezi huu zitakuwa zinaenda hewani na tuendelee kusupport sisi watu wa media. Turudi hapo kwenye project ambazo Ruby sasa hivi anaenda kuziachia na still huenda zipo final kabisa kwenda mjini.
Ni album.
Yeah, ni album ya nakumbuka.
Album iko tayari. Yes, album iko tayari. Kwa hiyo ni watu tu kuwa tayari. Na mimi tayari nimeshaanza kutanguliza baadhi ya nyimbo.
Yeah.
Kwa hiyo huo ndio mwanzo. Nimetoa ngoma na Jinako, nimetoa ngoma inaitwa Yanapita ambayo nimestand mwenyewe, nimetoa ngoma na Mbosso. Hizo tayari ni ngoma tatu. Lakini watu tu wanatakiwa kujua ni kwamba ni nyimbo ambazo ziko kwenye album. Hapo bado sijamaliza. Nikikutajia list ya watu ambao niko nao kwenye album, kuna Juma Jux. Atakufaidisha sana, inatosha. Inatosha.
Okay.
Mtazamaji kula chuma.
Sawa. Ruby, sisi tunafahamu wewe ni dada, tukitoa Red JD unafuata wewe. Wewe ni dada.
Kwa nini dada?
Ngoja bwana, kwenye mziki wewe ni hapana, wewe ni dada ambaye huu mziki yeah, najua bado mdogo, ila kwenye mziki umeulea sana mziki.
Mkajua age go. Okay. I'm still children. Okay.
Still tumeanza kufahamu toka marehemu Ruge yuko hai mpaka leo hii uko sawa.
Okay.
Tukizungumzia mziki sasa hivi watu wengi wanalalamika sana, watu wanapotosha mziki kuingia kwenye mapiano. Ruby ameimba mziki wa Bongo Flava muda mrefu na ameulea kama wakina Aslay. Ukimsikia mtu anasema mapiano sio mziki bora, mziki mzuri ni huu wa Bongo Flava ambao nyinyi mnafanya. Una neno gani hapa?
Siwezi kusema mapiano sio mziki bora kwa sababu ulipotokea ni kitu chao. Mapiano imetokea South Africa. South Africa nao wana kitu chao. Kwa hiyo siwezi kudharau kwa kusema sio kitu bora. Isipokuwa watu tu wanatakiwa kujua kwamba na cha kwetu tulicho nacho. Unaona hivi ambavyo mapiano imefanya vizuri kwa sababu wenzetu wamekipenda kitu chao, wakakiboresha, wakakikuza, wakakisupport, wakajiproud nacho. Sisi Bongo Flava yetu iko wapi? Mpaka mapiano na take over, na haija take over kwetu Tanzania peke yake, ime take over all over the world.
Dunia nzima. Yeah.
Kwa hiyo means ni kwamba na sisi tunatakiwa kutafuta kilicho chetu, kukiangalia kwa umakini na kwa undani na kukikuza. Hatuwezi tukakaa ukakaa tu ukavimba eti mimi international artist wakati Bongo Flava inapitiwa na mapiano. No bro, no, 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 no. Hivyo.
Sawa, hebu sema na mashabiki zako ambao still unaenda kuwapa chakula cha roho kutoka kwa Ruby. Tunazitaga sauti mwanana kabisa. Hebu ongea na mashabiki zako Ruby.
Mimi nawapenda mashabiki zangu, nawapenda sana, lakini kitu napenda wajue ni kwamba sasa hivi tuna ujio wa album na album yangu inaitwa Mega Experience.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hey, this is nimewapa
Kwa nini unaenda kutoa siri sasa Ruby?
shukuru nimekupa exclusive. Anyways, inaitwa Mega Experience. Kwa hiyo leo natoa exclusive rasmi hapa.
Album yetu itakuwa inaitwa Mega Experience na watu waendelee kuwa tayari. Kuna wasanii wa Tanzania tu na nje ya nchi, tuko na Nigeria, tuko na South Africa, tupo na Kenya, tupo na Uganda, tupo na yani sitaki kumaliza, lakini kaeni mkijua tu kwamba album iko tayari na nyimbo zimeshaanza kutoka. Kwa hiyo watu endelee kusupport muziki mzuri ili tuendelee kuikuza Bongo Flava yetu, na sana sana tu napenda wajue kwamba kwenye album nimeupa kipaumbele sana Bongo Flava. Najua watu wanatamani kuona vile vitu ambavyo vinasikika kule, lakini wanasahau vya huku. Kwa hiyo natamani wajue kwamba humu kwenye hii album ya Mega Experience is the real real mega. Mtu ukisikia mega unatakiwa kuelewa nini maana ya mega. Mega maana yake ni kitu kikubwa. Nao tunaenda kufanya Bongo Flava kuwa kubwa kupitia hii album. Na ukiangalia ni album yangu ya kwanza tangu nimeanza mziki na mwaka wa 7 kama sikosei.
Wa tisa bwana Ruby.
Wa 7.
Wa saba.
Haya tu count 2015.
Miaka 8.
Haya, you see. Kwa hiyo hiyo ni albamu yangu ya kwanza na ndio maana nikasema ina nyimbo 20. Watu walishangaa sana. Kwa nini nyimbo 20 nyingi? Ni kwa sababu ni muda mrefu na sijawahi kutoa album. Kwa hiyo watu wawe tayari. Ngoma ni nyingi sana, ladha ni nyingi sana. Humo ndani kuna wa Nigeria, wa South Africa, hayo mama piano na sijui nisemeje. Watu wakae tayari, yes.